Yaani nikikutana na huyo mtu nitampa chochote. Hivi unang'ang'ania nini hapa ndani? Yaani mimi ningekuwa huyo mdada huyo, ningeliekea sumu likajifia huko. Kenge hilo. Wewe endelea kung'ang'ania hii familia. Endelea kung'ang'ania. Si king'ang'ani ng'ang'anizi wewe. Endelea kung'ang'ania mpaka ujifie na wewe hapo ndani.
Kaka, Maguru ameamka.
Lizi, una uhakika na unachokiongea?
Sina hakika sana, ila ulivyonikabidhi ule mzigo kuupeleka, shemeji ndo alinipa taarifa hizi, na kwa fulani niliyomwona nayo ni dhahiri kabisa Maguru ameamka. Kwani kuna tatizo kaka?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo kabisa.
Basi jambo jema.
Nitakupa pesa uwapelekee. Na kuna matunda pale pia utachukua uwapelekee. Kama nitapata muda nitakwenda siku yoyote ile. Nafurahi ndugu yangu amepona. Bye.
Sawa blaza, lakini imenishangaza imekuwaje kaamka vile ghafla, na wakati muda mwingi tukihangaika hospitalini ili kupata uzima wake. Leo imekuwa ghafla sana, tena kaponea nyumbani.
Cha kuzingatia, njoo ufuate hela nyumbani na matunda niliyokuambia. Kuhusu swala la kupona ila Mungu mwenyewe.
Basi sawa kaka, acha mimi niende, nitakuja mapema iwezekanavyo.
Haina shida.
Dada. Dada. O dada. Mpenzi, Ina maana umeingia jikoni mwenyewe?
Ina maana haujakipika wewe?
Mimi nimepika saa ngapi? Wakati ndo kwanza natoka sokoni.
Maimuna, Maimuna,
Hebu nishushe huko. Unaona raha tu kunining'iniza mtoto wa mwana mwenzio. Nyo.
Mwalimu, kuna jambo liko sawa kwa upande wangu.
Nilijua tu kama utakuja kwangu. Aya, niambie.
Maguru amepona tena mzima kabisa wa afya.
Maimuna huyo. Amesharudi tena. Na safari hii mbona tutakoma? Kama sio wewe basi ni mimi.
Maimuna? Maimuna ndo akusaidia kupika? Ni nani huyo Maimuna?
nahisi kichefuchefu, nitatapika muda si mrefu. Tafadhali naomba nisaidie ndimu.
Mwalimu, sijakuelewa. Kama sio kwako basi kwangu, una maana gani?
Kizota. Safari hii halisi unaichungulia. Maana huwezi hata kujipambania. Na mimi atanisaidia nani? Si unakumbuka kipindi kile ulichotaka Maguru tumtoe sadaka ili upate zile mali? Akawa analindwa na nani? Maimuna huyo. Najua umeshindwa kujibu eh? Ushamkumbuka vyema? Sasa huyo Maimuna huyo ndo amerudi tena na kile tulichomfanyia kile.
Lakini mwalimu, unajua kabisa kama katika majambo yangu mengi na kutegemea. Sasa kwa jinsi unavyoongea unanivunja moyo. Hebu naomba uniambie hili tatizo tunalitatuaje?
Kizota. Na minyamanyama hiyo atakufaidije? Afadhali ya mie kimbaumbau mwili sina. Sasa nisikilize.
Itabidi wewe unipe muda, alafu mimi nijue nini cha kufanya. Ila siku nyingine ukumbuke kuleta zawadi yangu, sio mpaka ya kukute matatizo makubwa ndo nikumbuke mimi. Mara moja moja uje na jema, sio uje na baya tu kwangu.
Basi sawa mwalimu. Mimi nakupa huo muda. Na nakuahidi nikija nitaleta hiyo zawadi.
Aya, uende na ukwende.
Yaani mume wangu, kuna watu duniani wamepewa makara mashemeji, nikwambie. Na kiukweli wanayatumia makara yao kwa usahihi kabisa. Mwenyezi Mungu ambariki yule mtu mpaka mume wangu anafikia kwenye hali. Kikweli namshukuru.
Shemeji, ina maana unataka kuniambia yule mtu alomsaidia unamfahamu?
Hapana, simfahamu na wala sijawahi kumuona kwa mara ya kwanza ile siku.
Basi ashukuriwe huyo mtu.
Amina.
Na shemeji, na maagizo yako.
Uganga kazi we mwali we uganga kazi, we uganga kazi we mwali we uganga kazi, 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 we uganga kazi we mwali we uganga kazi, we uganga kazi we mwali. Maimuna, wakati mwingine uje na kijola, usije na hilo baibui lako unanitisha. Unakujaje na manguo meusi hivyo? Kwani mimi nina ugomvi na wewe? Si tulishamalizaga yakaisha.
Usijisaulishe. Wewe ndio uliyesababisha nikaenda kupokea adhabu katika himaya yetu. Unasema mimi na yeye hatuna ugomvi?
Kumbe una kumbukumbu eh? Mimi nilijua umeshasahau. Lakini hayo yameshapita. Mimi na wewe damu damu kabisa. Wewe udugu wangu. Yaishe tuangalie mengine yajayo. Eh?
Tumeyamaliza. Hali ya kuwa unataka kumuua Maguru kwa nia ya kumfurahisha ndugu yake, si ndio? Unafikiri sifahamu?
Shemeji yako amesema muda wote kuanzia sasa lazima hapa afike leo.
Haya, lakini umwambie aje kweli. Maanake kila siku analeta maagizo tu. Mbona ndugu yake sasa hivi ametengemaa. Kwa sasa maagizo yasiwe mengi sana. Ni kweli anatuletea hela hivyo vizigo vidogo vinafika, lakini sasa hivi aje amuone ndugu yake, maana hali aliyokuwa nayo sasa hivi kama unavyomuona.
Kwa namna nilivyomfikishia huu ujumbe, alifurahi mno, alifurahi sana na akaahidi siku ya leo haiwezi kukatisha bila kuja hapa. Lazima atakuja kumwona ndugu yake. Mimi nikuondoe tu hofu shemeji, atakuja.
Basi sawa.
Basi mimi nawaacha. Ndugu yangu Maguru, nitakuja kukuona kwa mara nyingine tena.
Lakini nisamee Maimuna, hayo tuachie wenyewe. Kesi ya wanandugu tuachie wanandugu. Mimi na wewe aka hata hayatuhusu.
Hayatuhusu. Hali ya kuwa unachuma dawa kwa ajili ya kunizuru. Hebu jaribu tuone.
Nauliza, tangu uanze kuishi kwenye hii nyumba na bwana wako, haujashtukia kitu chochote labda? Yaani nyumba ni nyumba gani imepoa? Hakuna mnyama wa aina yoyote ile. Hakupiti paka, mbwa, wala hata mtoto hamna. Nyumba haijachangamka. Haujiongezi.
Dada, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Sasa sikia nikwambie. Mume wako ni mchawi.
Mimi nimekaa hapa kwa muda sasa, sijawahi kuona tunguli au manyanga. Haya, mume wangu na uchawi wapi na wapi? Na nani alikwambia kama mume wangu ni mchawi?
Hivi alikwambia mchawi anaonekana tu hivi hivi kirahisi ni nani? Unadhani watu kama wanaanga wanaonekana tu hivi, yani umekaa tu hivi mchawi anapita unamuona huyu anaenda ama vitu vyake anaweka tu unaona hivi. Uchawi huu.
Acha kunichekesha wewe.